Mimi hata wale wanapiga kelele nimewaambia wametukana rais miaka 3, kama rais amenyamaza. Sasa amewajibu na ukweli. Yule ambaye ni mzembe anaambiwa ni mzembe, yule ambaye ni muuaji na ni mwizi anaambiwa ni muuaji na mwizi. Miaka 3 nyinyi mmetukana rais, hajawaongelesha, amekuwa busy akitengeneza nchi sababu ya hawa watoto wetu. Sasa mwaka wa siasa unakaribia, mujitayarishe kujibu, tutawajibu, lakini kazi pia na utendakazi tutaendelea nayo, ili tuhakikishe tukirudi kuomba kura tunakuja kuonyesha watu kazi, tukiwaambia sisi tuko kadi, tunawaambia ni kadi ya kazi, tukiwaambia tuko kadi ni kadi ya maendeleo. Tulisema that we shall be very deliberate in the creation of jobs. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akituambia jobs will not just appear. There has to be deliberate effort to create those job opportunities for millions of our youth who are without job opportunities. Na ndio tuliona kupitia hazina ya NGCDF tukaekeza or we invested 12.2 million shillings to pay school fees to all these 1,880 students wasome, wahitimu, so that they may get skills that will be able to connect them to jobs. Your Excellency, as you have heard, we have barristers, we have caregivers, the caregiver nursing assistants. Umeona watu wamesoma plumbing, electricians, tiling kama huyo Victor mwenye alikuwa amesomea tiling. And we have another cohort that we had trained earlier on painting, because we are very deliberate in connecting our youth and our young people in Kikuyu to job opportunities that are around us. And one of the opportunities, Your Excellency, is the affordable housing program that is going on around the country. Tunajua kuna mafundi wa stima, wa maji, hawa ambao wanahitimu leo, ambao watapata nafasi kwa hizo projects ambazo zinaendelea. We know through the Kazi Majuu, the caregivers we are training today, the barristers that we have trained today, many of them, God willing, after the end, and we pray for the end of the war in the Middle East, because many people got opportunities for barristers. Ukiangalia wenye wamesoma barristers was a record 428 students. Sababu wakati nafasi za kazi majuu zilitokea, vijana wetu wengi waliona wale walikuwa na caregiving courses waliweza kupata kazi za nursing nje ya Kenya. Wengine wakapata kazi za mahoteli wenye walikuwa na course kama hiyo ya barrister. And we pray to God that there will be peace in the world so that we may be able to reconnect with those job opportunities that are there out there. Ni wasihi, sababu mimi kama kiongozi wa wengi kwa bunge, mambo mengi hufika kwa ofisi yangu. Moja ya mambo ambayo yamefika bunge saa hii ni watu wengi wetu wa Kenya ambao wameacha kazi nchi za ughaibuni wakaenda nchi ya Russia kufanya kazi ya kupigana. Please, wacha tuelimishe watu wetu. If you are in Dubai, if you are in Qatar na unafanya kazi ya security ama ya hoteli, uambiwe ati kuna kazi iko na pesa zaidi Russia, please do not take up that job. It is your license to go and die. And that is what many people, Your Excellency, because I received the report from the National Intelligence Service in Parliament. Almost 60% ya vijana wetu ambao walienda kupigana Russia waliacha kazi zingine nchi za ughaibuni, many of them in Dubai, others in Qatar, wakadanganywa kuna kazi bora zaidi Urusi ama Russia, na wakaenda, na wengi ndio naona sasa wamekwama huko, wengine wamepoteza maisha yao. Therefore, if you get that opportunity to connect you to jobs, please stick to the jobs that you get through the government agencies, because those will never put your lives in danger.